Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Negative gang, negative gang, negative way. No corona, no everything. Negative gang. Negative gang way. Negative gang, gang. Ukifika lazima upimwe.
Kwani nawauma eh?
Hatimaye Diamond Platnumz, Zuchu, Harmonize pamoja na timu yake wamerejea nchini Tanzania baada ya kutokuwepo hapa nchini kwa siku kadhaa zilizopita. Mtu wa kwanza ambaye ametua nchini Tanzania ni Harmonize, ambaye tumeona ameshare video kupitia Insta story yake akiwa na timu yake wakiwa katika uwanja wa Mwalimu Nyerere International Airport, akiwa yuko pale yeye, Ibra, Country Boy pamoja mpiga picha wake na watu wengine kutoka Konde Gang Music Worldwide. Na kama ambavyo unafahamu, Harmonize alikuwa ametia kambi pale nchini Nigeria, ambapo yeye alienda kwa ajili ya maandalizi albamu yake ambayo alitujuza itatoka mwaka huu 2020, na aliongozana na Ibra pamoja na Country Boy, na tuliona picha na wasanii wakubwa barani Afrika, mtu kama Davido tuliona amepiga naye picha, tukafahamishwa kwamba tutarajie lolote kutoka kwao, kwamba kunaweza kukawa kuna kolabo kati ya Davido pamoja na Harmonize, lakini pia kati ya Davido pamoja na Country Boy. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea. Hatimaye wamerejea nchini Tanzania. Kwa hiyo na imani kubwa hata hizo kolabo zitakuwa tayari labda zimekwisha kamilika, kwa sababu kupitia Insta story yake alitujuza mambo Konde Gang ni mazito kweli kweli na yameiva kabisa. Kwa hiyo muda wowote wataanza kuachia majiwe. Muda wake kukaa kule nchini Nigeria umekwisha, ndio maana ameamua kurejea nchini Tanzania. Lakini pia kwa upande wa Diamond Platnumz pia amerejea nchini Tanzania, na Diamond Platnumz ni msanii wa kwanza ambaye tulimuona ameanza kuondoka nchini Tanzania, ambaye yeye alielekea kule Afrika ya Kusini, na mwanzoni kabisa tulimuona ametua katika jiji la Pretoria pale ambapo anaishi Zari na watoto wake, akawa amepanga nyumba apartment kwa ajili ya maandalizi album yake, kwa sababu yeye pia alienda na producer S2Kizzy, na kama ambavyo unafahamu hata siku anaondoka nchini Tanzania alitujuza kuna album yake ambayo inaandaliwa na S2Kizzy na itatoka kabla ya mwaka huu kuisha, mwaka 2021. Kwa hiyo nadhani maandalizi makubwa ya album yake yatakuwa yamekwisha, ndio maana amerejea nchini Tanzania. Wengine wanasema kwamba labda sikukuu ndio imewafanya wamerejea nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kula Eid al-Fitri na familia zao, lakini hatuwezi kufahamu. Nadhani labda pia maandalizi ya kazi ambazo ziliwapeleka zitakuwa zimekwisha. Lakini pia Zuchu alikuwa nje ya Tanzania, ambaye yeye ni kama siku tatu tu hivi amekaa pale Johannesburg, Afrika Kusini. Amerejea pia siku ya leo ikiwa ni tarehe 11 mwezi Mei mwaka 2021. Ameamua tena kurudi nchini Tanzania. Na kwa hiyo hao ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa nje ya Tanzania na hatimaye wameamua kurejea nchini kwao ili kuja kuendeleza majukumu mengine ya kimuziki. Lakini kwa upande wa Harmonize imeonekana kuwa tofauti sana. Kuna kitu kama amekifanya mashabiki wakakichukulia tofauti, na comments zikaanza kuwa nyingi kwenye mitandao kwamba Harmonize amezidi kuwa mtu wa madongo, yani yeye kila siku ni mtu wa kupiga wasanii wenzie madongo, ingawa sidhani kama kwa upande wake alikuwa akirusha dongo kama hivyo ambavyo mashabiki wamechukulia. Alivyokuwa pale airport, kuna video ambayo alishare kwamba wamerudi na wamepimwa corona, na baada ya kupimwa corona wamekutwa wote na timu yake hawana corona, ndio maana wameruhusiwa kwenda nyumbani kwao katika makazi yao wanapoishi. Lakini anasema ni lazima kucheki afya ili uangaliwe kama una corona au hauna corona. Dongo hili watu wamelichukulia tofauti, wakihisi kwamba atakuwa amempiga dongo Dogo Janja, ambaye kama unakumbuka takriban kama siku 4 au 3 zilizopita alizua gumzo katika mitandao baada ya kutua uwanja wa ndege jijini Dar es Salaam na akitokea Afrika Kusini ambako alikuwa, na akatakiwa alipie gharama kwa ajili ya kupima kipimo cha COVID-19, na Dogo Janja akawa kama mtu fulani ambaye ameghairi, akaanza kusema kwamba hayuko proud na kuzaliwa Tanzania, hajivunii utanzania wake, sijui polisi pale wamemsumbua, sijui nini, maneno yakawa mengi sana katika mitandao na alitrend kiukweli, Trend, kila mmoja akawa anamzungumzia kwa namna tofauti, eti oh, wanasema nilipe hapa sijui shilingi kadhaa kwa ajili ya kupima corona sijui nini. Wengine wakasema ndio utaratibu, ni lazima upime corona. Akasema kwamba kule alikotoka alipima corona na akakutwa hana corona. Kwa nini afika tena Tanzania anatakiwa tena kupima? Na sio tu kupima, kuna gharama ambazo anatakiwa kuzilipia. Kwa hiyo akaonekana kama dogo janja mtu fulani hivi wa kulalama lalama. Kwa hiyo kile kitendo cha Harmonize kusema ni lazima kupima, no janja janja, na kwamba amepima amekutwa hana corona, mashabiki wakakichukulia kama alikuwa akimjibu dogo janja kutokana na ule ujanja ambao alikuwa akiutumia pale airport kulalamika kwamba kwa nini wanamng'ang'aniza apime corona na hali ya kuwa nchi aliyotoka alipimwa kabla ya kuondoka na akakutwa hana corona, na kwa nini wanamtoza gharama za kulipia kupima corona. Kwa hiyo dongo la Harmonize pia limeonekana linaenda kwa dogo janja, lakini tumeshukuru Mwenyezi Mungu wamerejea nchini wakiwa salama. Si unajua ni jambo la heri. Kwa hiyo tunasubiri tu yale mawe ambayo yalienda kutengenezwa, yale magoma makali ambayo tulijuzwa kwamba haki ya Mungu mwaka huu mwaka wangu, alafu na Chibu akawa anatuambia kwamba yani hii albamu itakayotoka hakuna msanii ambaye amewahi kutoa albamu kama hii. Kwa hiyo ni bomba album. Kwa hiyo sisi tukae tu mkao wa kula, tusubirie hizo ngoma zao zitakavyotoka. Okay. Hizo ni miongoni mwa story ambazo tulikuwa nazo siku ya leo, tukaona si mbaya tukujuze, kwani tulikujuza walipoondoka nchini Tanzania. Kwa hiyo tukaona pia kwa kuwa wamerejea inabidi tukufahamishe kwamba Diamond Platnumz, Zuchu, Harmonize pamoja na timu yake rasmi wamerejea nchini Tanzania. So drop comment yako katika hilo, utuambie mawazo yako yako wapi. Comment yako ni ya muhimu na ya msingi sana. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.